Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ndoto zake zilianza kukumbwa na kiza totoro, halmanusura zipotee kabisa. Shuleni akatengwa, mtaani akanyooshewa vidole na kudhihakiwa. Nyumbani napo akakutana na kipigo kikali kutoka kwa mama yake mzazi. Ilikuwa ni baada ya kuanza kutoa harufu ya kinyesi iliyosababishwa na kinyesi chenyewe kutoka mfululizo, na hii ni kutokana na kuharibiwa njia ya haja kubwa na baba yake aliyekuwa akimwingilia kinyume na maumbile, huku akimtishia kumuua kwa kisu endapo angesema popote. Watetezi TV ikaingilia kati, ikafuatilia kiundani kuanzia mazingira, madhara mpaka maendeleo ya kesi husika na kuripoti habari kila mara, ambapo mfadhili baada ya kuona habari zile anajitokeza na kuamua kumsaidia mtoto kwa kumhamisha kabisa mazingira yale na kwenda kumpa huduma ambazo zinastahili ili kufikia ndoto zake ikiwemo elimu.
Kwa kweli ni jambo jema, kwa sababu yule mtoto katika mazingira tunayoishi imekuwa ni changamoto, watoto wenzie wanamcheka, hadi watu wazima vile vile wanamcheka, wanamwambia Paulina umeshatolewa Barinda. Kwa kweli inakuwa changamoto, hata mtoto hajisikii vizuri, anakosa amani. Hata shuleni vile vile anakuwa hasomi kwa raha. Vile vile hata sisi tumefurahi kwa sababu walianza kufuatilia kesi hapo mwanzo mpaka hapo tulipomaliza hii kesi, na kwa kweli tumeshirikiana nao vizuri na mpaka mwisho wa kesi ulivyoanza, mwanzo wa kesi ulivyoanza na mpaka sasa unavyoendelea, na mpaka leo imefikia mwisho na mtuhumiwa amehukumiwa kifungo cha maisha.
Mama mtoto huyu anakiri alifanya makosa kuwa mbali na binti yake na pia kumshushia kipigo bila kujua ukweli wa kilichomsibu.
Kwanza nilimpiga sana kwa kufikiria kwamba hivi labda ni tabia tu ya kujinyea nyea ovyo. Nikampiga kweli. Baadaye ndo jirani mmoja akaniita akaniambia kwamba hivi mtoto wako hebu muulize vizuri, huenda ana tatizo. Ndo nikamuita jirani yangu mmoja nikamwambia hebu niangalizie huyu mtoto na umuulize vizuri, huenda ana tatizo, kwa sababu nimeambiwa kwamba itakuwa ana tatizo, mtoto hawezi akajinyea ovyo ovyo. Ndo jirani yangu akananilia akamuuliza mtoto, mtoto ndo akasema ni baba yake mdogo.
Mama huyu anasema alihisi kesi haitofika kokote na aliamini ndoto za mwanae zingeishia hapo, ila sasa amepata matumaini mapya na atatoa ushirikiano wa kila hali.
Nimejisikia vizuri, lakini itabidi hapo lazima mtoto wangu nikajue mahali anapoenda. Tunajua mtoto ni mtoto.
Mfadhili huyo kwa kushirikiana na Watetezi TV, shirika la Nitetee Foundation lililopo jijini Mwanza, shirika la Sauti ya Wanawake Ukerewe lililopo mkoani Mwanza na ofisi ya ustawi wa jamii wilaya Ilemela mkoani Mwanza wamethibitisha mtoto huyo anakwenda mahala salama ambapo itabaki kuwa siri ili kulinda utu na uhuru wa mtoto huyo. Wakati mfadhili anajitokeza, habari nyingine zinatoka kuwa mahakama wilaya Ilemela mkoani Mwanza iliyokuwa ikisikiliza kesi hiyo chini ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Bethsaida Sivunike imemhukumu kifungo cha maisha jela baba huyo Arnold Thomas mwenye umri wa miaka 30 baada ya kumtia hatiani. Hata hivyo, jamii inaombwa kuvunja ukimya kupinga vitendo hivyo.
Lakini ninachokiona ni kwamba ni kwa sababu bado jamii haijawa na uelewa dhidi ya haya matukio ya ukatili. Kwa sababu kama utafahamu viashiria vya mtoto ambaye anafanyiwa ukatili, ni rahisi sana kumjua. Mtoto anayejitenga, mtoto ambaye ni mchafu. Kwa mfano kama yule mtoto alikuwa na harufu, ni lazima ongeza kufuatilia kwa sababu hicho ni kiashiria kimojawapo cha ukatili. Hana mawasiliano na wenzake, ni kila wakati anajitenga, kwa hiyo ni rahisi kumjua.
Kwa sababu ni changamoto hata kwa wazazi wengine pia wajifunze kuwa na mapenzi na watoto wao na kuwaweka karibu, kwa sababu mtoto anaweza akawa anafanyiwa kitendo kama kile, lakini mtoto anakuwa hana mapenzi na mama, kwa hiyo anakuwa na ule uoga wa kuweza kumweleza mzazi.
Hivi ndivyo ambavyo mtoto huyu anakwenda kuanza safari mpya ya kutimiza ndoto zake kielimu, kiafya na huduma zote za msingi. Tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha haki haipotei kwa anayestahili. Mimi ni Harith Jaha, Watetezi TV, Mwanza.